So mimi normally mimi nimefanya kazi na Diamond. And yes, Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Okay.
I love their songs. Yani mimi napenda nyimbo zao zote.
Oh.
Na tabia mara nyingi sana nafanyaga videos kwenye nyimbo zao.
Mm. Okay.
Lakini naona Amanda is moja hapo iliyokuwa very different.
Mm. Ndio.
Na kwa nini different? Kwa sababu this song imetolewa, I think, kwa ajili ya generation ya sasa hivi na wale waliokuwa na boyfriends, waliokuwa na mume.
Mm.
Unajua, who is this woman calling you in the middle of the night?
Mm.
Nani wanakupigia simu? Hajui ushaoa, una mke.
Eh. Mm, mm.
So mimi hiyo concept nimeipenda and iko katika different, katika nyimbo za Zuchu zote, hiyo kidogo imetokea tofauti.
Mm. Yes. Mm.
Nimependa videography yake.
Okay.
It's very nice, very, yani it's creative.
Yeah.
Na mimi ni makeup artist, so I like to go in creative areas. So nimeipenda hiyo nyimbo mpaka ikanifanya alafu nikajirelate kama mimi nikimwona mume wangu anapotea simu katikati ya middle of the night, mimi vipi nitareact?
Okay. Mm. Mm.
So nikaifanya tu hiyo video na sikuwa na, I think ilikuwa 2 days back.
Mm. Eh. Okay.
Nilikuwa hapa salon, nime just sit na nikasema hebu nijaribu kuifanya hiyo video because nimeipenda sana.
Okay. Mm. Mm. Comment za watu za waja.
Sasa zile comments zilivyoingia, alafu mimi nilikuwa sijui imekuwa viral.
Mhm.
Nimefanya tu video, nashtukia kuna one of my friend ananitumia, ananiambia, "Shazma, mbona umefanyia repost kwenye video kwenye Instagram ya Zuchu pia na TikTok yako pia imekuwa viral, maana tunaona kila mtu anaiongelea hiyo nyimbo."
Ya Zuchu. Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Sasa kwenda kuangalia kwenye ma comments nikasema, mtume, sasa kila mtu anafikiri nimeenda India au sijui nimetoka Ulaya mpaka ehe.
Maana mtu akikuangalia anajua hata Kiswahili hujui kuongea.
Kiswahili nakiongea, nimezaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Aga Khan pia, na nimeishi hapo hapo.
Mm. Mm. Wow.
Sema katikati kidogo nilienda India nikasoma, nikafanya kazi kule na nchi tofauti nimeishi kufanya kazi hiyo hiyo mambo ya makeup.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Baadaye nikarudi, so Kiswahili kidogo ikafade. So ile kufade kidogo utaniona hata nikiongea na boronga kidogo katikati.
Aha. Mm. Lakini uko vizuri tu.
So yes, hiyo nyimbo nimeipenda, nampongeza sana Zuchu kwa ajili ya hiyo nyimbo and we want more new songs like that.
Mm. Mm. Mm.
Like mimi nimeipenda kwa kweli.